Mtazamaji wa Nteze Media, leo 23 mwezi wa kwanza 2025, nzuri kabisa, siku ya Alhamisi nzuri na njema sana kwa ambao wanafuatilia Nteze Media. Leo tarehe 23 na taarifa bora kabisa kuhusiana na Queens. Siku jana wamecheza mchezo wa ligi kuu bara hapa nchini Tanzania pamoja na Mlandizi Queens na Mnyama Simba kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambao ingiwa na bao muhimu kabisa, striker amefanya vizuri vizuri kabisa. Lakini siku hii leo na taarifa kuhusiana na Aisha Mnunka, alikuwa nje kikosi cha Simba Queens na kwa jana nafasi ya kucheza na kuchangia mabao mawili kwa mguu wake ambao mnyama Simba Queens ameibuka na ushindi wa 10-0. Siku hiyo jana tarehe 22 ya mwezi wa kwanza 2025, kikosi cha Simba Queens ambacho kimepigwa mchezo katika dimba la KMC Complex mjini Dar es Salaam dhidi ya Mlandizi Queens na mnyama Simba uko na bao 1-0. Kitu kizuri zaidi ni kukumbushe mnyama anaongoza hiyo wanawake kwa na alama 27, nyuma JKT Tanzania kwa na alama 25. Kitu ambacho ni kizuri siku leo nimekileta mbele yako mtazamaji Nteze Media ni kuhusiana na makubwa zaidi ambayo anafanya Aisha Mnunka. Ikumbukwe alikuwepo nje ya kikosi cha Simba Queens kana na matatizo kadhaa binafsi pamoja na timu yake ya Simba Queens, lakini siku ya jana amerejea kikosini na kuchangia timu ya Simba Queens kuibuka na ushindi wa bao 11-0 na mabao yake mawili pekee kabisa yamefanya kufanya timu ya Simba Sports kuongoza mabao 11-0. Aisha Mnunka ni binti kijana na pia ni muhimu kwa timu taifa ya Tanzania ya wanawake ambapo kumbukwe siku mwaka 2020 taifa wanawake itashiriki mashindano ya WAFCON kwa upande wake nchini Morocco. Ni muhimu kabisa ambacho Simba wamekifanya kupitia uongozi wao Fatima Dewji kisimamizi. Kwa hiyo kingine muhimu kabisa ambacho tunakiona kuwa Aisha Mnunka amerejea kwa nguvu zote kwenye Simba kuhakikisha ni bora ili kupata nafasi kushiriki timu ya taifa wanawake kwenye mashindano ya WAFCON 2025 nchini Morocco. Kocha Yusuf Basigi zungumza Aisha Mnunka ni mchezaji mzuri. Aisha Mnunka ni mchezaji ambaye ana makubwa la Aisha Mnunka ambaye anacheza nafasi ya ushambuliaji na anafanya vizuri zaidi katika kikosi hicho cha Simba Queens, na hata kabla hajaoka alikuwa anataka nzuri sana kwenye kikosi hicho cha Simba Queens. Tuone atafanya nini mechi ijayo, tuongeza nini kwa Simba Sports Club, na pia tuone kitu cha msingi ambacho kiongezeka kupitia Aisha Mnunka mtaji huyu wa Simba. Simba zinajikita zaidi ikiwa na alama 27, JKT Queens wakiwa na alama 25, bado wa juu kuibuka ushindi wa 4-0. Jana mnyama Simba amerejea kileleni akishinda mabao mengi zaidi dhidi ya Mlandizi Queens. Ni kukumbusha zaidi subscribe Nteze Media, comment, like kwa ndugu jamaa wake, kushare jambo.